Hujambo na karibu mtazamaji. Bodi ya Manispaa ya Mtwapa ikiongozwa na mwenyekiti wake Joseph Chilumo, administrator wa wadi ya Shimo la Tewa Bwana Mwazoya walitembelea wahanga wa mkasa wa moto uliotokea Kuzi karibu na Weighbridge eneo la Mtwapa kwa ajili ya kuwafariji kutokana na mkasa huo. Manispaa ya Mtwapa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ilipeana misaada ya magodoro, mablangeti, neti za umbu pamoja na vyakula kama vile unga wa sima na maharagwe.
Board members wenzangu na wafanyikazi, yangu machache ni kusema pole kwa wote walioathirika. Hatuwezi kurudisha kila kitu ambacho walipoteza, lakini hii kama county, kama board, kidogo tu tuseme pokeeni, ili tu na nyinyi muweze kuendelea na maisha. Yaliowapata hatungetaka yapate mtu mwingine yoyote, lakini yetu ni kusema poleni, poleni sana, na sisi tumekuja kwa sababu tunaona ni vyema kujitambulisha na nyinyi ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo yangu ni hayo machache, na kama alivyosema director, kila kingine chochote ambacho kitaweza kupatikana, basi na sisi tutakuja tutakiwakilisha.
Manispaa ya Mtwapa ikishirikiana na serikali ya kaunti wameweka mikakati ili kudhibiti matukio kama hayo yaliyoshuhudiwa.
Yangu ni machache. Mimi naitwa John Safari Mumba. Ni memba wa board ya municipality ya Mtwapa, na tumekuja tulie pamoja na wale walioathirika na hasara hii ya moto. Mambo haya si mambo ya kwamba basi tunaangalia kwa hali ya urahisi sana, manake majanga kama haya kawaida hayaji, yanakuja ghafla, na ni mambo ambayo yanaweza kuleta maafa na hasara kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama baraza la mji huu yetu ni kujipanga zaidi ili tuweze kuwa imara, ili mambo kama haya yakitokea, basi kuwe kutakuwa na vigezo vimewekwa vya kutuwezesha tuweze kudhibiti shida kama hizi. Nawapa pole wale walioathirika na kuhakikisha kwamba tukiwa pamoja na bodi hii na mwenyekiti wetu pamoja na county government yote ya Kilifi ikiongozwa na Mheshimiwa Gideon Mung'aro, tutahakikisha kwamba mji huu tumejiweka sambamba makadirio yale ambayo wananchi wanayatarajia.
Mimi kwa majina naitwa Sofia. Mimi ni mmoja wa wale wenye ambao wameathirika na mkasa wa moto. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, lakini mipango nyingine hufanyika kwa sababu ya Mungu. Nashukuru kwa shirika hili ambalo limetutembelea na kutusaidia.
Walioathirika ni watu wanane, na kwa kimsingi chanzo cha mambo haya yote hatuyajui kwa sababu bado yanaendelea kuchunguzwa, lakini watu hawa wanane tumewapatia kilio, shukrani, tunalia pamoja. Kuna magodoro mawili kila mmoja atapata, na mablanketi hapa, tuko pia na maharagwe, tuko na chakula. Tunasema poleni na kubalini hiki chakula ni kidogo, lakini kubalini, mjue kwamba hata manispaa yenu ya Mtwapa inalia pamoja na nyinyi. Karibu sana. Na mosquito net pia. Haya, asanteni sana.
Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.